Filamu nafunguka na mchizi anatekwa na binti mrembo sana. Weka mikono yako nyuma, sina hatia. Geuka, sina hatia. Nimesema weka mikono yako nyuma, sina hatia kabisa. Weka mikono nyuma. Mchizi alipogeuza mikono ikala bangili za serikali. He, tembea wapi kwako? Nini kinafuata baada ya hiki sasa? Hotea. Hawa washikaji ni wapenzi ambao wanapendana sana, Mr. Zuka pamoja na Athena. Sasa Mr. Zuka ni CEO wa kampuni kubwa sana ya uuzaji wa viwanja pamoja na nyumba. Wakati anataka kufanya yao, Azuka akapigiwa simu na mama yake. Mchizi akashangaa baada ya kujua mama yake yuko hapa. Alipoenda kutazama nje, akakuta kweli bi mkubwa anaweka gari yake sawa, ameshafika hapa nyumbani. Athena ikabidi avue nguo zake sasa, maana mama hatapenda kabisa akimuona hivi. Mama alipofika akashangaa kumuona dada wa usafi amelala. Huyu mama hapendi kabisa wafanyakazi wazembe. Ikabidi amwamshe sasa kwa makelele. Aliposhtuka ikabidi amuulize, kwa hiyo unafanya kazi hapa? Ndiyo ma. Chukua vitu vyako nenda getini. Pale pale mama kamfukuza kazi. Yaani unafukuzwa kazi na ubi mkubwa kama upo kazini vile. Mama alipoingia ndani kuna picha ya Zuka aliipenda kishenzian. Akamsifia sana mtu aliyeipiga hii picha, lakini akaambiwa aliyeipiga ni Athena. Kweli? Ndiyo, napenda kupiga picha mama. Mama alipojua tu kuwa aliyeipiga ni Athena, akaanza kuikosoa. Ukiitazama kwa karibu hii picha, ndio utajua tu kuwa mpiga picha ameikosea engo. Huyu mama anatarajia kukaa hapa kwa siku 30. Sasa hampendi kishenzi Athena. Wataweza kweli kuishi hao kwa siku 30? Yaani mtu na mkwe wake. Acha tuone. Wakati wa kula chakula kahisi pengine aliyekipika ni Athena. Mama alipokionja tu akaanza kulalamika kina chumvi nyingi. Kila mtu akashangaa. Unataka kuniua? Nani kapika hiki chakula? Athena akamuita mpishi. Kwa nini chakula kina chumvi nyingi? Mpishi naye akashangaa, yani huyo ndo mpishi wa leo? Ndiyo, ndo yuko zamu huyu. Mama akamfukuza mpishi. Yani unafukuzwa kama unaagizwa kitu dukani. Yani mama ndo yuko hivyo. Mama akamtaka Zuka kama vipi atafute mpishi mpya, mfanye usafi mpya na mpenzi mpya. He, hiki kitu kilimuumiza sana Athena. Akamtaka Zuka afanye maamuzi sasa, maana yeye ndo mwanaume. Sasa mama kuna ugonjwa mkubwa sana huu unamsumbua na mwanaye hajawahi kabisa kumwambia, anamficha tu mpaka sasa. Kwa hiyo analazimika kutumia dawa ili kupata nafuu tu basi. Wakati anataka kunywa dawa zake hapa, akasikia mtu anagonga mlango wa chumbani kwake. Ikabidi aanze kuzificha kwanza hizi dawa ili siri yake isije kubumburuka. Aliyekuwa anagonga ni Azuka. Akamtaka mamake kama vipi amzoee tu Athena, maana anampenda na anataka kumwoa. Kwa nini Azuka? Ni upande gani wa hapana ambao huelewi wewe? Ni sawa kama unataka kumchukua mwanamke yoyote yule. We ni mwanaume, kuna mtu unatakiwa kumwaga vitu, lakini huwezi kumwoa yule. Samahani, umetoa wapi haya yote? Eti Athena yuko hapa kwa ajili ya kula bata tu. Ni mwanamke mzuri yule. Mama anataka mwanaye aoe mwanamke ambaye atamsaidia kwenye kazi za ofisini kwake, maana sio muda sana yeye atastaafu. Kwa nini unahisi mimi siwezi kuliendesha kampuni peke yangu? Kwa nini unahisi nahitaji mwanamke shupavu ili kuendesha ile kampuni? Unamaanisha mimi sio mfanisi, si ndio? Sababu ya mama kumtaka mchizi aoe mwanamke mwenye uwezo mkubwa, kuna kosa lilifanyaga ofisini, kosa ambalo lilipelekea kumkosa mteja wao mkubwa sana. Kwa hiyo mama anaona akistaafu tu ofisi itakufa. Ili isife, lazima mchizi aoe mwanamke ambaye atamsaidia kazi, mwanamke ambaye ana uwezo mkubwa kama mama yake vile. Lakini mama hataki kabisa kumuonyesha Zuka kama amwamini. Lakini Azuka akaendelea kusisitiza kuwa Athena ndo chaguo lake. Huku Athena akampigia simu agent wa wafanyakazi, akamwomba kama vipi amtumie wafanyakazi wawili kesho asubuhi, mfanyakazi wa usafi pamoja na mpishi, maana waliokuwepo wamekosa sifa za kuendelea kubaki hapa. Kumekucha asubuhi, agent akawaleta Lati pamoja na Fade. Wamefika akaanza kushangaa mazingira tu, gari likasepa. Walikuwa wanapasifia kishenzi hapa. Wauni muda wote walikuwa wanabishana tu hadi kwenye kugonga geti. Nani huyo? Binadamu. Mlinzi alipofungua mlango ikabidi awaulize, mnahitaji nini? Sisi ni wafanyakazi wa ndani, tumeletwa hapa. Mimi sio mfanyakazi wa ndani bana, mimi ni mfanya usafi. Mlinzi akauliza, mnaondoka leo au? Unaongeaje hivyo wewe? Tunaenda kuanza kazi rasmi leo. Yaani hapa tunaenda kuanza kazi. Mabegi yenu yako wapi sasa? Washikaji ndo wakakumbuka sasa, kumbe mabegi waliyasahau kwenye gari. Acha waanze kukimbiza gari, sijui watalipata sasa. Azuka akiwa bafuni akamwagiza dawa ya kunyolea Athena. Athena alipofungua kabati akakutana na dawa pamoja na pete ya uchumba. Alishtuka kishenzi yani. Akawaza kumbe mwana ana mipango mikubwa hivi. Akachukua ile dawa kisha akarudishia kabati. Fade na Lati wakawa wamefika hapa, wameyakosa mabegi yao rasmi. Walikuwa wanashangaa kila kitu. Lati akamtaka Fade aache kimbelembele. Sasa mama alipofika wote wakainama kumsalimia. Mama alikuwa anashangaa tu, nyie ni kina nani? Wakaanza kujitambulisha kilugha hapa. Ongeeni Kiingereza. Tupo hapa kufanya kazi za kupika, kazi za nyumbani. Hilo linasikika vizuri kwenye masikio yako. Mama haelewi wanachoongea. Ikabidi Lati apambane kumuelewesha mama kwa Kiingereza. Tumetumwa kutoka juu kuja kupika hapa. Mara kaja Athena. Alipowaona tu akashtuka. Kumbe hawa ni wadogo zake ambao alikuwa anaishi nao kwenye mazingira magumu sana. Ni miaka miwili sasa imepita tangu aondoke na hajawahi kuwatafuta wala kuongea nao, na walimsaidiaga hadi nauli ya kuja huku. Yani aliwatelekeza. Mama akauliza kama Athena anawajua. Wauni wanahisi atawatambua hapa. Hasema hawajui. Nashangaa kwa nini wanaonekana wa Kawaida hivi. Mama akasema leo ameongea lugha moja. Yote kwa sababu kwenye maisha yake hajawahi kufikiria kama kampuni ya wafanyakazi itashindwa kuwapa thamani kabisa wafanyakazi wake. Mama akasema hana muda anawahi kazini. Lati ni kiherehere vibaya mno. Akataka amsaidie mkoba mama. Mama akakataa. Amekataa, unapaswa utumie deodorant wewe. Amesema nimetumia deodorant. Athena akasema atabaki hapa wafanyie usaili kisha Azuka atamkuta ofisini. Walipotoka tu washikaji wakaanza kushangaa. Kwa hiyo hapa ndo naishi kwa miaka miwili. Nilikuwa nampigia simu apokee simu zangu huyu. Tulijua umetekwa. Kwani sikuambia kuwa nikipata utajiri nitarudi? Hadi uwe tajiri kwa miaka zaidi ya miwili haujafanikiwa tu. Kwa hiyo upo kwenye hili kasri. Waongo wanatofautiana aisee. Tatizo langu na nyie ni hili tu, mnadhani hapa nimefanikiwa. Bado kwa miaka miwili hujafanikiwa tu. Athena akasema hauwezi kufanya kazi hapa. Kwa hiyo uongo wako ndio umepelekea utuite sisi maskini mbele ya yule mwanamke, si ndio? Umesahau jina lako eh? Moyosola Ikubolaje Ashake. Nikifunga macho yangu kabla sijafungua, ondokeni hapa. Hebu fungua macho yako huko wewe. Tumeajiriwa hapa sisi na tutafanya kazi hapa. Washikaji wakasema watafanya kazi hapa hata kwa lazima. Huko ofisini wakati wanaendelea kikao cha bodi, akaja Athena. Anafanya nini hapa? Nimempa ajira, anaingia kwenye bodi kama CSO mpya. Chifu, oh, mfanye usafi. Mama akamtaka aende akafanye usafi, maana hiki kikao ni cha watu wazito tu. Mama akafunga kikao pale pale. Baada ya muda, Fadea ameanza kazi ya kufanya usafi hapa ndani. Muda wote alikuwa anasafisha huku anacheza tu. Mara akaingia mama na Azuka. Fadea akawataka wasipite hadi akaushe, maana wanaweza kuanguka hapa. Mama akaona hizi dharau sasa, akaamua apite hivyo hivyo. Si akateleza bana, mguu kateguka pale pale. Fadea akawa anaomba msamaha huku anacheka vibaya mno, yani kama kamweza hivi. Noma sana mtu wangu. Azuki ikabidi amfanyie massage mama yake. Mama akasema hataki kabisa kuwaona wale wafanyikazi hapa. Lati yupo fasta sana kwenye mambo yake. Mama akashangaa, huyu anafanya nini hapa? Athena kaungana na mama. Unafanya nini hapa na wewe? Ni sawa, mwacheni abaki tu. Mama na Athena wakawa wanaongea lugha moja hapa. Tumpeni nafasi bana. Afanye nini? Aniue au? Lati akashangaa, sijafanya kitu mimi. Kwa nini unapiga kelele kama mjinga hivi? Athena akamtaka Azuka msikilize mama yake. Mama naye akashangaa, kwa nini unanisapoti leo? Hey, kwa nini unamsapoti shetani? Kwa nini utumie akili? Mama akamfukuza Lati aondoke. Azuka akaomba sana wamwache abaki tu, maana hajafanya kosa lolote lile. Atajifunza kutokana na makosa yake. Mama akamtaka Lati aende akajifunze kutokana na makosa yake nje ya hapa. Athena akasapoti afukuzwe pia. Sasa Lati hakuwa na namna tena, lakini mama alipokionja kile chakula akakipenda kishenzi yani. Ikabidi aulize, wewe ndio umepika hiki chakula? Ah, mama, hicho ni kipaji changu. Wewe ndio umepika hiki chakula? Ndiyo ma. Mama akasema atampa nafasi ya pili, yote kwa sababu ya hiki chakula kakipenda. Mama amefanya hivi ili awe tofauti na Athena, maana aliona ameendana naye sana. Bora hiki chakula kuliko ule uwezo wa mpenzi wako na ututengenezea. Athena alimaindi kishenzian, lakini hii ndio furaha ya mama yake. Kutokana na kile alichokifanya mama mezani, Azuka akamtaka muombe msamaha Athena. Mama akashangaa, hajawahi kumwona mwanae kwenye hii hali, anamtetea mwanamke tofauti na yeye leo. Mwisho mama akamwambia amlete tu hapa, lakini akamsihi sana asilie, maana anachukia sana wanawake dhaifu. Huku Athena alikuwa hata hana wasiwasi kabisa, alikuwa anamsubiri Azuka arudi tu, kuna kitu amekipata hapa. Athena wakati anapitia pitia nyaraka za kampuni akakutana na nyaraka moja imesainiwa na katibu mkuu. Kwenye hiyo nyaraka katibu mkuu katumia saini ambayo ni tofauti kabisa na ile ambayo huwa anaitumia sehemu nyingine. Athena akasema katibu mkuu amefanya makusudi kubadili saini yake. Azuka ndo akajua. Kwa hiyo ikitokea mambo yamebadilika, yeye anajitoa, si ndio? Ndo hali iko hivyo. Azuka alifurahi kishenzi kusanuliwa vile. Si akataka ichape kwa furaha. Pale pale mama naye akapiga. Athena akaitaka sana ise, lakini mwana lazima aongee na bi mkubwa wake. Noma sana mtu wangu. Fada akiwa anafanya usafi anapiga kelele kishenzi yani. Athena wakati anatoka, Fadesi akamuita jina la Moyo. He, Azuka kashangaa. Moyo ni nani? Nimesema hileni hiyo, maana yake asije kuanguka. Nimekusikia umesema moyo subiri, na wewe ukasubiri. Athena naye akaunga. Umesema moyo? Umeniita moyo mimi? Eh? Hapana, nimesema moyo shugula. Ni kama usipite utadondoka. Fada anabadili maneno tu. Athena akamtaka Azuka waondoke tu hapa, asije akaleta kizaazaa. Subiri, kuna kitu kingine unaweza kufanya kwenye maisha yako tofauti na kudeki. Nakula. Athena akamtaka akafanye kazi nyingine huko. Kwa hiyo ni kale. Haya, nenda kale. Walipoingia kwa mama akasema, Azuka anataka nikuombe msamaha. Hapana, unapaswa muombe msamaha kwa sababu ulikuwa mkorofi, lakini uliniomba kwa sababu natakiwa, lakini sikutaka. Athena akasema, nimekijua anachomaanisha mama. Amesema ameelewa, we uelewi. Yeye kaelewa huyu. Umeelewa nini? Kwamba unipendi na sitakiwi kuwa karibu na Azuka. Ni sahihi kabisa, lakini tunapendana na tunataka kuwa pamoja, sio sawa. Azuka akasema amekosea kufanya hivyo, umefanya kosa kubwa sana. Nimefanya nini? Hapendi watu wema. Hiki kitu kilimpa mawazo sana Athena, hata usingizi ukawa upande kabisa, muda wote yuko macho tu. Ikabidi atoke chumbani kwanza, maana hali imekuwa mbaya. Huku Lati amekuja kula zabibu zake usiku wa manane, lakini kumbe Athena amefichaga kiroba chake hapa, amekuja kukishughulikia.
Alipoanza kukichapa tu, Lati naye akatoka. Athena akashtuka. Kwa hiyo hujaacha hizi mambo? Unajua hadi kufungua, kila mtu na mambo yake. Lati akasema amekuja na dawa ya mitishamba, ameitoa aliyamulika. Athena akaitaka pia, ikabidi aichape tu hapa, maana inapunguza vitu kwenye mwili. Sasa ili kuyanusuru mahusiano yake, Athena akawataka Lati na Fade waondoke hapa, lakini washikaji wakakataa katu katu. Athena akasema kuna kitu anakitaka kwa hawa watu, uwepo wao unaweza kuharibu kila kitu. Wahuni wakasema amekuja hapa kulainisha, sio kuharibu. Athena aliwaomba sana waondoke, lakini masela wakasimika, yani hawaendi popote pale, hapa wameshafika. Kama ni mwisho wa reli basi ni Kigoma, tutaona akijua maisha uliyokuwa unaishi mtaani, kama utabaki kuwa mpenzi wake. Kwa hiyo mnanitisha, si ndio? Leo Fade na Lati wakaamkia kupiga picha. Zilipigwa picha nyingi kinoma hapa, kila upande wa nyumba walikuwa wanapiga picha tu. Si ni nyumba ya kishua bana, lazima wavimbe huko Facebook. Wakati anaangalia picha Facebook, akaona picha za Lati na Fade aisee, akaona hao masela kumbe ameshatoboa maisha eh. Sasa huko ofisini kuna kikao kizito kinafanyika. Mara kaja Athena. Nani kamwalika huyu? Nimemuita mimi. Athena akasema amemaliza kikao alichokuwa anakifanya na katibu mkuu. Shukrani zote ziende kwa Mr. Zuka ambaye amefanikisha hili. Athena akasema hatua za kujitoa kwenye hii kesi zimeanza kuchukuliwa rasmi, na barua amekuja nayo hapa, kila mtu haamini. Serikali kilitaka eneo lazima walichukue, hawawezi kujitoa kirahisi hivyo. Akasema ili hilo lifanyike kuna watu wanahitajika, wote tunajua haya mambo yanahitaji muda. Ni kweli, lakini sio kwenye taarifa za kugushi, hasa kwa mtu ambaye ana maovu mengi. Kiukweli sijakuelewa. Boss lady, umepiga pigaje hapo? Hakuna kitu, lakini ana siri nyingi sana za maovu yake. Hawezi kukataa neno langu yule. Ni first punch, lazima akubali. Hiki kikamvutia sana hadi mama ise. Sasa walipofika nyumbani, mama akataka akutane na mjomba wake Athena, lakini Athena aliwahi kusema kuwa mjomba wake haongei naye aise. Kimbembe kiko hapa sasa. Azuka akasema kama haongei na mjomba wake, basi huyo mjomba haina haja ya kuja hapa. Azuka, una matatizo ya akili au upo tayari kumwoa mwanamke ambaye hana ndugu anayeonekana? Alikuwa na wazazi walifariki kwenye ajali, unataka kusikia mara ngapi? Pale pale akaja Lati, akasikia kuwa Jumamosi mama anataka mjomba wake Athena afike hapa. He! Lati akamletea hizi taarifa Fade. Kiukweli kabisa hawa hawana mjomba yote yule. Pale pale Lati akapigiwa simu na namba ngeni. Mchizi akajitambulisha kama mtu wa delivery na nini, ameleta mzigo kwa ajili ya Moyo. Lati akasema hapa ni nyumbani kwa Moyo. Kasahau kabisa kama hapa mjini Athena hajulikani kwa jina la Moyo, yani hana wasiwasi kabisa. Lati akamletea taarifa Athena, akasema kuna mtu kamletea mzigo wake. Athena akashangaa, mzigo wake yeye anapigiwaje mpishi? Yeye ni nani? Athena akahisi pengine ni mpenzi wake, lakini ameamua kumsurprise. Inawezekana pia. Kumbe alikuwa ni Dogo aise, amekuja kumtembelea mpenzi wake. Athena alipotoka tu alishtuka kishenzi kumuona Dogo. Dogo anacholalamika ameachwa kwa sababu ya mwanaume mwingine. Athena alimuomba sana Dogo asipige kelele, lakini mchizi haelewi. Yani kama mbwai iwe mbwai tu, mchizi hataki kuachana na moyo wake kirahisi hivyo, la sivyo atapiga kelele kila mtu ajue. Lakini mwisho wa siku mchizi akawa amesepa. Huku kuna mchizi alikuwa anamtafuta sana Athena, alikuwa anamuulizia kwa kila mtu. Athena akamfuata Lati, akahisi pengine wametumwa ili wajue wapi anaishi kisha wamtumie anwani Dogo. Lati akasema ajui chochote, alipigiwa simu tu kuwa kuna mzigo wake nje, kisha akamletea taarifa kama hujatoa anwani yangu Dogo amepajuaje hapa? Lati akashtuka, niliwaambia chukueni vitu vyenu muondoke, mkagoma, mmeanza kuniharibia sasa eh? Haya, Dogo ameshapajua hapa. Sasa mtu anayemtafuta Athena akatoa taarifa kwa bosi wake, akasema ni mtu yule yule. Hata hivyo wamefanikiwa kupata picha zake za zamani sana za Facebook. Bosi akamtaka atafute zaidi taarifa zake. Sasa huyu ametumwa na nani? Tutajua huko mbele mtu wangu. Tuendelee kuenjoy hili sinema. Usiku wa leo Athena alikuwa anapigiwa simu sana na Dogo, lakini hapokei. Mchizi ikabidi atume meseji sasa. Ilikuwa inasema hivi: njoo nje, la sivyo nitagonga geti hadi utakapotoka. Athena kuwa na namna tena, ikabidi atoke tu, maana akigonga tu mchizi hili geti mchongo wote utashtukiwa. Sasa Lati akaja kumgongea mlinzi, akamwambia amedondosha simu yake kwenye swimming pool. Kwa hiyo akamtoa ili aende kumsaidia kuitafuta. Lengo la Lati kumtoa hapa mlinzi ni Athena apite aende akaongee na Dogo. Kweli bana, Athena akatoka nje ili akaonane na Dogo. Alipofika tu nje akaanza kulalamika, inakuwaje usiku wote huu unakuja hapa? Huku Lati akamsukumizia kwenye maji mlinzi, lengo asitoke hadi Athena arudi ndani. Lakini kama haitoshi akamtafutia na boya kabisa ili imsaidie kuitafuta hiyo simu. Upande wa nje huku Dogo amekuja, nataka milioni 5. Unavuta eh? Kirahisi tu nataka nikupe milioni 5. Una maana gani kusema navuta? Hii familia nimeifanyia upelelezi, wana pesa chafu sana hawa. Huku ndani mama hali yake sio nzuri kabisa, tumbo lake limeanza kumsumbua vibaya mno. Huku nje Athena akasema, unaizungumzia familia yao, jina langu lipo Kwenye hiyo familia. Haya, sahau hiyo. Basi nitafutie 2000 tu ili mimi nikavute. Mchizi kutoka kwenye milioni 5 hadi 2000. Anataka kwenda kuvuta ganja. Hizi bangi zako unazovuta zitakupa kichaa wewe. Mchizi akamwasha ngumi. Wewe ni kichaa eh? Kwa hiyo sasa hivi unajibishana na mimi, si ndio? Athena kaona huu unyonge sasa, akatafuta kitu kwa ajili ya kumpiga mchizi. Aliposaka sana akakutana na chupa. Alipofika tu akamtwanga nayo kichwani. Upande wa ndani huku mama akaja jikoni kunywa dawa. Akahisi kuna mtu anaingia hapa. Ikabidi amchungulie kwanza. Si akamwona Athena akawa na wasiwasi kinoma ise. Huyu katoka wapi? Huku Azuka amekutana na diary ya Athena. Athena alikuwa ameandika malengo yake pale na nini, lakini mwishoni mwa malengo yake ameweka kuolewa na Azuka. Athena akamkuta mwana anaisoma hii diary. Baby, chochote unachokiona hapo sio sahihi. Sio kilivyo yani. Ehe, kinapaswa kuwaje? Kwa nini unanifanyia hivi? Athena akawa anajikanyaga kanyaga tu. Kwa hiyo huwezi kuongea, si ndio? Athena kimya. Kwa nini swala la ndoa yetu umeliweka mwishoni? Athena hakutegemea kabisa kama ataambiwa hivi. Ikabidi aanze kujitetea sasa hapa. Mwana akamtaka abadilishe sasa hivi. Kweli bana, Athena akachukua daftari kisha akafuta kila kitu. Likabaki lengo la kuolewa na Azuka tu. Vitu kaa hizo mtu wangu. Athena amemleta mjomba wake kama ambavyo aliagizwa na mama. Mjomba akasema hajamuona Athena miaka sasa. Hiki kikao kimekuwa kama miujiza kwangu. Mama akauliza, kwa nini hujakutana na mjomba wako muda mrefu? Mjomba akasema Athena alipokuwa na miaka 18 wazazi wake walimpeleka vacation Nigeria, lakini wiki moja baada ya kuwasili wazazi wake walipata ajali ya gari wakafariki. Tulipotezana baada ya kupoteza simu yangu pia, na mimi nikaamua kukaa kimya tu, sikumwambia chochote. Kwa nini uliamua kukaa kimya? Mjomba anacheza script yake vizuri kweli kweli yani. Sasa Athena alipoona wanaweza kushtukiwa akaanza kulia, lakini mkumbuke tu kwamba huyu ni mjomba wa kukodi, sio mjomba halisi. Ndio maana Athena anafanya yote haya. Huku nje Lati naye kamleta mjomba mwingine. Mlinzi akashangaa, huyu ni nani tena? Ni mjomba wake madamu kweli? Hauoni wanafanana? Mlinzi ikabidi aende kumuuliza madamu kwanza kabla hajaruhusu waingie. Mama akaona kama maigizo yanafanyika hapa, Athena anaanzaje kulia kirahisi hivyo? Na ikizingatia mama hapendi wanawake wanaopenda kulia. Athena akaanza kuongea na mjomba wake sasa. Mjomba Alade, sababu pekee iliyokuleta hapa ni kwa sababu nina maisha mazuri na wewe hauna kitu kwa sasa. Ndio maana unajitahidi sana kurudi, lakini hautaweza hata siku moja. Naweza kusema kuwa mjomba na kuchukia na naomba uteseke maisha yako yote. Mama akaipenda hiyo. Baba yangu alikuamini, akakupenda kuliko hata mama yangu vile. Nadanganya. Pale pale mlinzi akaleta taarifa kuwa kuna mjomba wake anamsubiri nje. He, huyu ni nani na huyo wa nje ni nani? Yaani mjomba ni yupi kati ya hawa watu wawili? Kila mmoja kichwa kikawaka moto hadi mjomba mwenyewe akashangaa. Walipotoka nje hawakumkuta mtu aisee. Yuko wapi sasa? Alikuwa amesimama hapa na mpishi. Wakaona mlinzi bangi na mtesa huyu. Watu wa bangi eh? Watu wa bangi ya. Kumbe Fade alimletea taarifa Lati kuwa Athena amemleta mjomba mwingine na amempigia simu sana lakini haokoti. Na kweli Lati alipoangalia simu yake akaona kuna missed call nyingi sana. Kwa hiyo wanaweza kushtukiwa hapa. Kwa hiyo huyu mjomba feki wa pili ikabidi asepe, hata pesa yake hajalipwa. Noma sana mtu wangu. Kila mtu haelewi mlinzi alikuwa amevuta bangi au ametumia madawa ya kulevya. Pale pale Azuka akapokea simu kutoka ofisini, akaambiwa kuna mtu mtandaoni anaiongelea vibaya kampuni yao. Azuka ikabidi aulize kama kuna mtu ameiona hiyo video. Mchizi wakati ampekua pekua pia na yeye akaiona ise. Baada ya muda Athena akaja kumlaumu Lati, maana kidogo tu aharibu kila kitu. Lati akasema amefanya hivyo kwa ajili ya upendo tu. Athena alimaindi kishenzian. Sasa Athena akawa anaifuatilia sana ile video usiku kucha, anataka kujua nani katuma hii video na nini kipo nyuma ya hiki kitu. Kumekucha kwenye kikao cha bodi ofisini, wakaamini kabisa kuwa washindani wao ndo wamefanya hiki kitu. Kwa hiyo wakaona ni bora wapeleke mahakamani tu. Mama akasema kwa sasa anatafuta mtu ambaye atalitatua hili tatizo kwa haraka sana. Pale pale akaingia Athena, akasema amefuatilia kwa karibu sana hili swala, akagundua hii video imetengenezwa na aliyeitengeneza ametumia AI. Athena akasema ametengeneza video kama ile, wanaweza kuiangalia hapa ili walinganishe, ili waamini kweli kama ni AI au sio AI. Kila mtu alivutiwa sana na Athena, hadi bi mkubwa kwa mara ya kwanza ise akaingia kwenye mfumo wa Athena. Mchizi aliyepewa kazi ya kumchunguza Athena anaendelea nayo aise. Mara akakutana na Dogo, wahuni wanaelewana vizuri mno. Sasa mchizi akamwonyesha Dogo picha ya Athena. Dogo akawaka kishenzian, huyu alinipiga na chupa ya kichwa, lakini akashtuka, we ni nani? Mchizi pale pale akampa kiroba kisha akasepa. Narudi, narudi. Mchizi ashasepa hivyo. Baada ya kazi nzuri ofisini, mama akamwalika Athena chumbani kwake. Una akili sana, umenivutia sana leo, lakini siwezi kuruhusu uolewe na mwanangu. Au unadhani mimi ni mjinga eh? Najua umpendi Azuka, upo naye kwa sababu ya pesa tu. Unajua nini? Hiki ndo kitu cha kweli ambacho umewahi kukisema tangu tukutane. Kwa hiyo haupingi. Kwa nini nipinge? Mimi sio wa kwanza wala mwisho kutaka kuolewa na mwanaume kwa sababu ya pesa. Acha nikwambie tu ukweli leo. Hata kama ungekuwa mwanamke pekee hapa duniani na Mungu akarudi kutoka mbinguni akaniomba uolewe na mwanangu, mimi bado sitakubali. Hauna haki ya kuruhusu au kutokumruhusu mtu mzima kuoa. Huu sio mwaka 1988. Anatakiwa muoe wa kufanana na wewe.
Si ndio? Kwa sababu najua Azuka hawezi kuiendesha ile biashara. Tukubaliane kwenye mambo mawili tu. Cha kwanza, Azuka ni mjinga, ni mwoga. Cha pili, haujali kuhusu mapenzi. Unapaswa uchunge kinywa chako binti. Ni mimi na wewe tu. Najiona mimi kwako. Mama akacheka kishenzi yani. Unayaona maisha kwa black and white. Unataka kwa wewe kwenye mwili mwingine. Mwanamke ambaye ana mifupa ya chuma, ambaye anaweza kubeba urithi wako, si ndio? Wakati ambao wewe ugonjwa unakuua taratibu. Mama akashtuka. Ina maana najua kuhusu ugonjwa wake huyu. Athena akasema aliona dawa zake na alisikia pia maongezi yake na daktari. Sasa wakati wanakula, Athena akasema anatarajia kusafiri kesho. Azuka akashangaa, kesho? Kisha akamgomea. Akasema kesho wana sherehe ya kampuni. Athena akasema hatahudhuria hizo sherehe. Mama kwa mara ya kwanza akaunga mkono hoja, lazima Athena ahudhurie, lakini baada ya hapo wanaweza kuondoka sasa. Hiki kitu hadi Athena kilimshangaza isee, lakini Azuka alikipenda kishenzian, maana hawa watu wawili hatimaye wameanza kupendana sasa eh? Sasa siku ya sherehe ni leo, wafanyakazi wote wa kampuni walikuwa hapa. Mama na Athena kwa sasa zinaiva vizuri tu, wanacheka na kufurahi pamoja na mbiwa. Huku nje ndugu amekuja kumtafuta Moyo. Mlinzi alikuwa haelewi huyo Moyo ni nani. Mara akatoka Lati akambadilikia Dogo. Moyo ni nani? Azuka akasikia kelele za geti, ikabidi atoka akaangalie, akamkuta Dogo anapambana kishenzi kutaka kumuona Moyo. Lati pale pale akaondoka. Dogo akasema anamtafuta Moyo. Lati akamletea taarifa Athena huko nje pamenuka. Pamenuka haswa. Huku nje mlinzi akasema huyu mchizi amekuja anasema anamtafuta Moyo. Nikamwambia hapa hakuna mtu anayeitwa Moyo. Lakini Kabiru, unajua kuwa kuna mziki mkubwa huko ndani. Hata kama umemuita huyo mtu hawezi kusikia. Mwacha aenda akamtafute mtu wake. Mchizi akaruhusiwa kuingia ndani, lakini alileta fujo kishenzi yani. Baada ya kutaka kunivunja kichwa changu, ukawatuma maaskari ili wanipeleleze, si ndio eh? Mchizi alileta fujo vibaya mno. Kila mtu akabaki anashangaa tu. Ikabidi wampeleke ndani ili wakazungumze vizuri, maana hapa nje ni kuaibishana tu. Dogo akasema kila kitu ambacho Moyo amekisema ni uongo. Unadhani kwa sababu ya pesa unaweza kuniacha mimi, si ndio? Huyu ametokea mtaani, hakuna mtu anayemjua huyu. Huyu ni dada yake na huyu ni kaka yake. Wote wametokea mtaani hawa. Nyamaza na wewe. Kwa hiyo ni wadogo zako hawa? Ndiyo. Asante Mungu, hajatukataa leo. Athena akasema haogopi kusema hivyo, na jina lake sio Athena, naitwa Moyosola. Ikubolaje? Haya oneni, niliwaambia hamkuniamini. Dogo wewe ni mjinga nini? Wakaanza kubishana pale pale. Baada ya muda Athena akaomba msamaha kwa kudanganya. Akasema ukweli ni kwamba nimekulia eneo ambalo limejawa na kelele nyingi sana, sehemu ambayo kipaji hakithaminiwi, kuwa na akili pekee haitoshi, sehemu ambayo fursa haziji labda uzifuate. Na mimi hii fursa niliifuata. Ndiyo nilidanganya, lakini nilipoingia kwenye ule mlango kila kitu nilichokuwa nakifanya kilikuwa uhakika 100%. Athena akaomba msamaha kwa kutaka kupata kwa njia ambayo sio sahihi na kwa kutokuamini kuwa hadithi yake ya kweli na nguvu. Acha niwe mkweli, jina langu ni Moyo, nimezaliwa mtaani. Unaweza kunifikiria unavyotaka, lakini usisahau kuwa watu na wahukumu ni wale waliokataa kuishi maisha yalipowapeleka. Moyo akanyanyuka, anaondoka rasmi hapa ndani. Hakuna mtu aliyekuwa anashtuka hata kidogo. Story ni kwamba Azuka alikuwa anajua kabisa kuwa Athena anadanganya, ikabidi atume mpelelezi binafsi ili ajue ukweli kuhusu Athena. Kumbe yule mchizi ambaye alikuwa anamchunguza Athena alikuwa ametumwa na Azuka ise. Licha ya kujua kuwa Athena amemdanganya, lakini Azuka akataka itumie akili yake kutatua matatizo ya kampuni, maana aliona Athena na hiyo akili aise. Hii story hadi mama aliishangaa kinoma, kumbe mwanaye ana akili, yeye alikuwa anamuona boya boya tu. Moyo amerudi kwenye maisha yake halisi sasa. Lati akasema natamani tungejua mapema, tungeondoka kipindi ambacho ulituambia tuondoke. Washikaji wanalaumu kwa sasa wapate msosi kama ule tena, wameanza upya kuganga njaa ise. Leo dogosi akaja, yani kawaharibia mchongo, halafu anakuja kibisho tu hapa. Wakachukua mawe, pumbavu kabisa, walimkimbiza kishenzi yani. Huku nyumbani Azuka amekutana na barua ya mamake mlangoni. Ilikuwa inasema hivi: Athena amedanganya kweli, lakini huwezi kuukataa ukweli kwamba ni mtu mwema sana. Mpe Athena nafasi muhimu kwenye kampuni yetu. Ningefanya hivyo mimi mwenyewe, lakini hali yangu sio nzuri. Athena pekee ndo alikuwa anajua hili. Sikutaka nikuumize moyo wako, kwa hiyo ndio maana nilikuficha. Ukigonga mara mbili sijakujibu, acha kugonga, nakupenda sana. Mchizi akagonga kama ambavyo alielekezwa pale na nini, lakini ilikuwa kimya tu. Aligonga mno, lakini wapi. Baada ya miezi mitatu kupita, Athena akapokea ujumbe kutoka kwa Azuka. Mchizi alikuwa anataka kumuona. Kweli bana, Athena akaja kuonana na Azuka, akasema kwa sasa yeye ndiye mwenyekiti wa kampuni yao na nafasi yake kwa sasa haina mtu, kwa hiyo akampa Athena aisee. Kwa nini? Kwa sababu unastahili na ni kitu ambacho nakitaka. Athena akaanza kuwaza hadi rangi ya kupaka ofisini kwake kabla hata ya kukubali. Mwisho Azuka akamuuliza Athena kuwa ushawahi kunipenda? Athena akasema hapana, hajawahi kumpenda kabisa mchizi. Japo inauma, lakini mwana akaipokea tu, hana namna tena. Kutokana na nafasi aliyoipata Moyo, watu wakaweka sherehe kubwa mno, wakanywa pombe za kutosha na nini, si unajuaga tena mtaani, yani sherehe za mtaani bana. Wakawa wanawaza kufanya mambo makubwa tu, sijui watajenga supermarket. Athena akasema hilo jambo ni dogo sana, tutainunua dunia kabisa. Hiyo nzuri, nimeipenda. Mwisho Athena akawataka warudi shule. We ni mpishi ndiyo, Lakini unapaswa uende ukasome ili ujifunze zaidi. Sasa hiyo pesa si nifungue mgahawa wa kisasa tu. Unataka uwe na mgahawa mkubwa bila shule? Na wewe afanye chochote tu, mimi simuingilii. Mimi siendi shuleni. Hapa nilipo sina ubongo kichwani, sijui chochote, hata herufi tu sijui. Yaani kifupi ni kwamba akili yangu imekufa kabisa. Rasmi Athena akaja kutambulishwa mbele ya watendaji wengine. Sasa atakuwa CEO mpya wa hii kampuni aisee. Baada ya utambulisho, Athena kauliza, umemwona yeyote? Hilo linakuhusu nini wewe? Unapaswa kujibu swali Mr. Azuka. Hata hivyo huna haki ya kuniita Mr. Azuka tena, niite bosi. Athena akamchapa busu la mdomo bosi wake. Penzi limerejea tena aisee. Na huo ndo mwisho wa tambala hili mtu wangu, linaitwa Beauty is the Beast. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama ya kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Hadi wakati mwingine, bye.